Bwana, mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya klabu ya Azam, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Bwana, tumeona shangwe na nderemo vikielekea kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Tumeona namna ambavyo mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wameendelea kupongeza uongozi na benchi la ufundi kwa kikosi chao kuendelea kuimarika kila siku. Bwana, tunafahamu wekundu wa Msimbazi Simba, huu ni mchezo wa pili mfululizo wakiibuka na ushindi baada ya ule mchezo wa kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli. Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wameendeleza pia wimbi la ushindi kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kuibuka na ushindi huo wa magoli 2-0. Bana, goli la kwanza la wekundu wa Msimbazi Simba lilifungwa na Leonel Christian Ateba, lakini goli la pili likifungwa na Fabrice Luamba Ngoma. Sasa baada ya mchezo huo bwana, licha ya kuzungumzwa sana kwamba magoli ambayo yamefungwa, goli la kwanza la Leonel Christian Ateba lilikuwa la offside, lakini pia goli jingine la Fabrice Ngoma lilikuwa la offside, lakini hiyo haiwatishi kabisa kwa sababu tayari mtanango umemalizika na wekundu wa Msimbazi Simba ameondoka na alama zote tatu. Sasa baada ya kumalizika kwa mtanange huu ama baada ya matokeo hayo bwana, tumeona pongezi kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ama mkurugenzi wa bodi ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ama rais wa heshima ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Mo Dewji Mo, ambaye yeye ameibuka na kuweza kupongeza ama kuipongeza klabu yake ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuibanjua klabu ya Azam magoli 2-0. Alichokiandika Mo Dewji anasema, ushindi dhidi ya Azam FC, hongera kwa wachezaji wetu kwa kujituma na kuonyesha moyo wa ushindi. Tutaendelea kujenga safari yetu ya mafanikio. Ndicho ambacho amekiandika Mo Dewji Mo kwamba wataendelea kujenga safari ya mafanikio. Bwana, tumeona kile ambacho alikifanya kwenye usajili mkubwa wa dirisha la usajili. Bwana alifunguka na kusema kwamba anakwenda kutengeneza Simba iliyo bora, na tumeona kile ambacho kimefanyika kwenye usajili. Tumeona ujio wa Okejepha, tumeona ujio pia wa Jean Charles Ahoua, Christian Ateba, pia tumeona usajili ambao sasa unaweza kusema umeanza kulipa baada ya huu ushindi ambao wameweza kuchukua dhidi ya Azam. Lakini pia tumeona hivi karibuni Elia Mpanzu akishushwa, tukimsubiria kumuona kwenye hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, hatua ya makundi upande wa shirikisho barani Afrika. Lakini pia mwezi Januari baada ya dirisha dogo kufunguliwa, basi tutamshuhudia pia kwenye michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika Mo Dewji, rais wa heshima wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya kuibuka na ushindi huo wa goli 2-0. Sasa mara baada pia pongezi hizo kutoka kwa rais wa heshima wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, bwana msemaji wa klabu ya Azam FC Hashim Ibwe, yeye bwana yeye pia ameona apongeze baada ya kukubali kichapo. Yeye alichokiandika Hashim Ibwe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika, hongereni, mlijipanga, mmepambana, imekuwa haihitaji D2. Ndicho ambacho amekiandika Hashim Ibwe baada ya kukubali kichapo cha goli 2-0 kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, kwenye mchezo huo ambao ulimalizika kule visiwani Zanzibar kwenye uwanja wa Amani, kwenye uwanja wa Amani New Complex, bwana, tumeshuhudia Musa Pimpin Kamara, goalkeeper wa kimataifa kutoka taifa la Guinea akiibuka kuwa man of the match. Bwana, tumeona akikabidhiwa tuzo hiyo baada ya kuisaidia timu yake, licha ya kuwa pia kumekuwa kuna comment mbalimbali kupitia kwa wachambuzi mbalimbali kuhusiana na hiyo tuzo ambayo amepewa Musa Pimpin Kamara. Bwana, moja kati ya comment ambayo ilitolewa kuhusiana na tuzo hiyo ilikuwa ni Jemedari Saidi ambaye yeye alihoji kwamba Musa Pimpin Kamara amepewa tuzo kwa kipi ambacho amekifanya, na nasoma kile ambacho alikiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anasema hii tuzo imeanza kupoteza maana, inaonekana wanaochagua hawajui football. Azam wana shoot on target moja ambayo wameipata dakika 84. Ubora wa kipa kwenye mechi unatokana na nini? Kipa akiwa man of the match, maana yake timu yenu imeshambuliwa sana, amefanya saves nyingi. Ndivyo ilivyokuwa leo mbele ya Ateba, Fernandez, Ngoma. Kipa anakuwaje mchezaji bora? We are not serious. Ndicho ambacho alikiandika Jemedari Saidi kuhusiana na hiyo tuzo ya mchezaji bora ambayo ilienda kwa Musa Pimpin Kamara, goalkeeper wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kocha wa klabu ya Azam bana, yeye Baada ya mtanange kumalizika kwenye kile chumba cha mahojiano na waandishi wa habari, bwana yeye anasema tumecheza vizuri sana, magoli yote ya Simba ni offside, tunahitaji VAR. Hiyo ni kocha wa klabu ya Azam Toasisi ambaye yeye anasema magoli yote ambayo wekundu wa Msimbazi Simba waliyafunga ilikuwa ni ya offside, lakini iko hivyo bwana, na mchezo umemalizika hivyo. Wekundu wa Msimbazi Simba wameibuka na ushindi huo wa goli 2-0. Kongole nyingi zikielekezwa kwenye benchi la ufundi na wachezaji, lakini kongole ya rais wa heshima wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Mo Dewji Mo, yeye akisema ushindi dhidi Azam, hongera kwa wachezaji wetu kwa kujituma na kuonyesha moyo wa ushindi. Tutaendelea kujenga safari yetu ya mafanikio. Ndicho ambacho amekiandika Mo Dewji, rais wa heshima klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya huo ushindi dhidi ya Azam FC. Moja kati ya mechi ambayo before ya mechi yalizungumzwa mengi sana, nani anakwenda kupasuka, wakakompea vikosi vyote, lakini all in all bana, wekundu wa Msimbazi Simba ameendelea kuimarika. Tumeona uwezo mkubwa wa Deborah Fernandez Mavambo, lakini pia tumeona uwezo mkubwa wa Leonel Christian Ateba, ameendelea kuimarika, ameendelea kuonyesha kiwango bora kabisa. Lakini pia Abdulrazak Hamza, moja kati ya mabeki bora, na kwa upande wangu mimi baada ya mchezo kumalizika nilifikiri Abdulrazak Hamza angeweza kuwa man of the match kwa kile ambacho alikuwa anakifanya kwenye mchezo huo, kwa sababu aliweza kuzuia mashambulizi mengi ya wachezaji wa klabu ya Azam kuelekea langoni mwake, lakini alikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa makini sana kwenye mchezo huo kuhakikisha kwamba Musa Pimpin Kamara haguswi kabisa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kama ningeulizwa man of the match alikuwa Abdulrazak Hamza kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini iko hivyo, Musa Pimpin Kamara ameibuka kuwa mchezaji bora wa mechi. Ibaki kusemwa hivyo kwamba tayari kilichoamuliwa kimeamuliwa, lakini pia ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Azam bwana, ibaki kuwa hivyo kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi sana kwamba magoli yalikuwa ni offside, ilikuwa hivi na hivi na nini na nini na nini, mambo yanazungumzwa mengi sana, lakini mtanango umemalizika hivyo kwa ushindi wa goli 2-0. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba baada ya matokeo hayo bwana wanafikisha pia point 12 kwenye michezo yote minne ambayo wameweza kucheza. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wanaelekea pale kileleni kwenye ule msimamo. Kwa hiyo iko hivyo, mtanange huo Simba dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulipigwa kule kwenye uwanja wa Amaan New Complex kule visiwani Zanzibar. Mchezo unaofuata kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wanakwenda kukipiga dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo tusubiri pia kuona nini ambacho kitatokea kwenye mchezo.